Mbele na mauti nyuma, pande zote huoni, umeshindwa kama mimi. Pesa hakuna, mali umenyang'anywa, wamekukimbia uliowategemea. Nasikia sauti kilio cha Yesu, njoni kwangu mlio na mizigo, tawapumzisha, hakuna kilio tena, tawapumzisha, mtaimba haleluya. Hey, hey, nitafanya, hey, tanyosha sawa njia zote, wanadamu wokovu tutauona. Hey, taifanya milima tambarare, tayafanya mabonde yote yajae, tanyosha sawa njia zote, wanadamu.
Ndugu zangu wapendwa, karibuni sana katika ibada hii, ibada takatifu, ibada ya siku ya Bwana. Tumtukuze Mungu na tumshangilie Mungu, na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na tushirikiane wote pamoja kusoma Zaburi ya 78. Zaburi ya 78 mstari ule wa 17 na hata ule mstari wa 22. Zaburi ya 78 mstari wa 17 na hata ule mstari wa 22. Lakini wakazidi kumtenda dhambi walipomwasi aliye juu katika nchi ya kiu.
Wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao.
Naam, walimwamba Mungu wakasema, Je, Mungu aweza kuandika meza jangwani? Hivyo Bwana aliposikia akaghadhabika, moto ukawashwa juu ya Yakobo, hasira nayo ikapanda juu ya Israeli, kwa kuwa hawakumwamini Mungu wala hawakutumainia wokovu wake. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neema hii ambayo Mungu umetupa tuingie katika hekalu lako kuabudu wewe. Roho Mtakatifu, shuka sasa, mhudumie kila mmoja aliyeingia ibada hii, akutane na nguvu zako, akutane na uwepo wako, akutane na uponyaji wako. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa Mungu, ibada hii tunaikabidhi mikononi mwako, na kila mmoja ukaseme naye. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, nimeomba na kushukuru. Amen. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. 31, wimbo namba 331, nivute kwako. 331.
E Bwana Muumba, Mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakatae ninyi anikataa mimi. Tuombe. E Mungu uliye na uwezo wao wa kutumainio, pasipo wewe hatufikii kitu kwa ajili ya udhaifu wetu. Uzikubali dua zetu kwa rehema, utujalie tukupendeze kwa kuzikubali amri zako na kutuzimiza kwa msaada wako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tuungane na Wakristo wote ulimwenguni tukikiri imani ya Kikristo, pia ni imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba mbingu na nchi, na muamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo ni moja tu, shirika la Roho Mtakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima milele. Amen. Watu wa Mungu tuketi, waliokuwa nje waingie. Karibuni.
Mbio la kuabudu ili kuweza kusikia ujumbe wa neno la Mungu ambao umeandaliwa kwetu siku hii ya leo.
Hallelujah. Nina kuabudu, nina kuabudu,
Hebu ungana na huo wimbo.
nina kuabudu, oh, nina kuabudu, nina kuabudu, yeah, nina kuabudu, Yesu, nina kuabudu, Umenipigania katika wiki nzima.
Katika wiki nzima. Nimekuona Yehova ukinitetea, hata maadui walipoinuka,
Nimekuona Yehova ukinitetea hata maadui walipoinuka,
walipoleta upinzani, hila ikainuka, Baba ulikuwa pamoja nami, ulinitetea, ukanipigania.
walipoleta upinzani, vita ikainuka, Baba ulikuwa pamoja nami, ulinitetea, ukanipigania, na hata sasa nipo kwenye ibada hii nikitegemea muujiza wako univushe kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Na hata sasa nipo kwenye ibada hii nikitegemea muujiza wako univushe kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Hebu twende pamoja nami. Shika Biblia yako. Nasoma kitabu cha Matendo sura ile ya 5 aya ile ya 34 na hata ile aya ya 42. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 aya ile ya 34 na hata ile aya ya 42. Nasoma katika jina la Yesu. Lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theoda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliuawa, na wote waliomsadiki wakatawanyika wakawa si kitu. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya, siku zile za kuandikwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu. Wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu. Kisha wakawaacha waende zao, nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema ya Yesu kwamba ni Kristo. Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Piga makofi ya ushindi kwa Yesu. Makofi ya ushindi kwa Yesu. Piga vigelegele kwa Yesu. Piga vigelegele kwa Yesu. Piga vigelegele na makofi ya ushindi kwa Yesu. Ya kwamba wewe leo ni mshindi. Sema amen. Wewe leo ni mshindi, tena wa washindi. Umeshinda korona, umeshinda magonjwa yote, umeshinda kila kitu. Hebu mpigie Yehova makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ndugu yangu ambao ninatamani ulete kwenye moyo wako, natamani niulete kwenye maisha yako, wewe unayenisikia katika ibada hii, lakini wewe unayenisikia katika mtandao wa YouTube, Ya kwamba tunaona katika maandiko haya kutoka kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 34 mpaka aya ya 42. Lakini ili upate ufafanuzi zaidi na ujumbe uliokamilika, unaweza ukaanza kusoma kutoka mstari ule wa 17 na ukaingia mstari wa 34 mpaka wa 42. Na hapa kutoka mstari wa 17 mpaka mstari wa 42 tunaona matukio ya mitume baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni na kuwaachia Roho Mtakatifu. Nguvu ya Mungu ikawa juu ya mitume, nguvu ya Mungu ikawa juu ya hawa wanafunzi, nguvu ya Mungu ya Roho Mtakatifu ikawa kwa hawa mitume, wakaanza kutangaza ujumbe wa neno la Mungu, wakaanza kumhubiri huyu Yesu Kristo aliyeshinda kifo, wakaanza kutangaza habari za Yesu Kristo mfufuka, wakaanza kutangaza habari za huyu Yesu aliyeshuka kuzimu na siku ya tatu akatoka akiwa hai. Wakatangaza habari za Yesu Kristo ambaye amepaa mbinguni akiwa mshindi. Na huyu kama ni mshindi, na wewe leo nataka nikutangazie ya kwamba na wewe ni mshindi wa washindi. Sema amen. Nikihubiri naomba uchangamke. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona katika mtiririko huo na katika huduma ya mitume walipoanza kuhubiri na kutangaza neno la Mungu na kumtangaza huyu Yesu Kristo aliyefufuka na akapaa mbinguni na akawa mshindi, kitu kilichotokea, ulitokea upinzani usio wa kawaida. Ulitokea upinzani wa watu ambao hawakupenda wale mitume waendelee kutangaza Injili. Ukatokea upinzani mkubwa. Madhehebu ya Masadukayo wakaanza kupambana na hawa mitume. Wakuu wa makuhani hawa Masadukayo wakaanza kupambana na mitume, na mapambano yao walisababisha upinzani ya kwamba huyo mnayemhubiri ni uongo, sio kweli, hajafufuka. Na ndipo walipoingia kuwatia msukosuko, wakawaweka gerezani, wakawapiga, wakawaumiza. Na ukisoma ile mistari kuanzia mstari wa 17, Biblia inasema walipokuwa wakihubiri hekaluni kama mimi ninavyohubiri, wakainuka wapinzani, wakawapa misukosuko, wakawaweka ndani. Na walipowaweka ndani, malaika akashuka akawatoa. Na alipowatoa wakasikia watu wanahubiri, wamerudi tena. Malaika akawaambia, rudini mkahubiri injili kule hekaluni kama nilivyowatuma. Wanasikia watu wanapeleka taarifa, wanawaambia wale mliowafunga kuwapeleka gerezani wapo kule hekaluni wanahubiri. Ndipo wanachomoka wanakwenda gerezani, wanawakuta walinzi wamesimama na mitutu yao, wanafungua gereza, gereza halijafungwa, milango haijavunjwa, wanakuta ndani hakuna watu, wapo wanaendelea kumtukuza Yehova, huyu aliyefufuka, huyu ambaye ni mshindi wa washindi. Na wao wanashinda. Hawakuangalia mateso ya kufungwa, walimwangalia Yehova peke yake, wakasema huyu Ndiye mshindi wa washindi na atatushindia. Watuweke jela, watuweke gerezani, watupige, watuue, lakini tunajua huyu tunayemwabudu katika maisha yetu. Kama unasikia huo ujumbe unaingia kwenye masikio yako, hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Na ndipo unapoingia sasa mstari wa 34 ambao tumesoma. Katika upinzani huu na katika kuinuka kutengeneza hila, na katika kuinuka kusababisha hila, kuleta upinzani, anainuka kuhani mmoja aliyeheshimiwa sana katika lile baraza, anaitwa Gamalieli. Huyu Gamalieli akawaambia, ndugu zangu, msicheze na hawa watu. Amen. Hapo nisikie? Msicheze na hawa watu. Kuna mtu mmoja anaitwa, alijifanya anaitwa Theoda. Akainuka akakusanya watu, akashawishi watu, akapata watu 400, wakainuka kuwashambulia, wakainuka kuwapinga mitume, wakaleta upinzani, wakawafunga na wengine wakawaua kwa huyu Theoda. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema huyu Theoda aliuawa na wale 400 wote walisambaratika, hawakuonekana hata sura yao. Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Nataka nizungumze ni kwa muda mfupi sana, lakini nataka unielewe. Kwa hiyo lile kundi ambalo lilikuwa limeambatana nao, lilikuwa limeambatana na Theoda, la ushariki, la upinzani, la kutengeneza hila, nguvu ya Mungu ikashuka ikampiga Theoda akafa, na lile kundi la watu 400 likasambaratika. Akainuka mtu mwingine anayeitwa Yuda. Yuda naye akatengeneza kundi la watu kadha wa kadha, wakaanza kuwashambulia, wakaanza kuleta upinzani wale mitume wanaohubiri watu waende mbinguni, wakawanyanyasa, wakawapiga. Biblia inasema na wale nao, yule Yuda, nguvu ya Mungu iliposhuka kwa wale mitume waliokuwa wakitangaza Injili, akapotea. Sijui alipotelea wapi. Na wale walioandamana naye wakasambaratika. Ndipo Gamalieli anasema, jamani, angalieni watu hawa, msicheze na watu hawa wanaomwabudu Mungu huyo, msicheze na hao wanaolitaja jina la Yesu Kristo, msicheze nao, msisababishe upinzani usio wa kawaida. Kama ni kazi ya Mungu haitavunjwa, itaendelea kusonga mbele. Na kama sio kazi ya Mungu, ni ya binadamu, itavunjika. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Ndugu yangu mpendwa uliyeingia katika ibada hii na unanisikiliza kwenye YouTube, nataka nikwambie hivi, kazi ya Mungu inapoanza kukua, kuna watu wanaosimama na kuleta upinzani kwenye kazi ya Mungu. Kanisa linapokuwa, kuna watu wanasababisha hila, wanatengeneza hila, wanainuka na kuleta upinzani kwenye kanisa la Mungu. Nakumbuka mwaka 1996 tuliweka mkutano wa Injili pale shuleni.
Wakati huo tukisali watu 30. Na kina Majige ni shahidi. Tuliweka mkutano wa Injili. Ilipigwa mawe hujawahi kuona. Na mama moja anaitwa Mama Maleko, sijui kama yuko kwenye ibada hii. Alipigwa jiwe moja hapo. Si yupo? Hebu punga mkono kama upo. Punga mkono. Alipigwa jiwe. Kuna watu tu hawataki kazi ya Mungu isonge mbele. Hawataki tu. Lakini tukaondoka. Tukaja mpaka hapa, tukaanza kukaa hapo, tukaanza kusali hapo. Kanisa kadogo tu, kina kana vumbi. Huku kote kuko wazi, tukaweka mbao pale. Tukaweka mbao pale, mbao za mninga. Wakaja wakaiba mbao zote. Kuna watu hawataki kazi ya Mungu iende. Nimezunguka mahakamani mpaka nimechoka. Bwana asifiwe. Kuna siku moja tunaabudu mndani ibada ya pili. Wazee wameweka sadaka kule kwenye sefu. Kuna watu wamepanda juu kwa juu, wakaingia kwenye ofisi wakabomoa sefu, wakaondoka na hela. Unaelewa hiyo? Unaelewa? Nimekaa miaka 8 hapa mimi. Hakuna, sio, yani katika watu wanaojua usharika huu ni mimi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia huo upinzani. Siku moja tukaibiwa hapa. Nikakasirika, nikasema sasa tunafanya ibada ya mazishi. Unaelewa hiyo? Ulikuwepo wewe? Na mamole wako pale walikuwepo. Tukatandika vitambaa vyeusi hapa. Tukafanya ibada. Mwanadamu aliyeumbwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Tukafunga ibada. Majige, kuna mtu alishaiba hapa kanisani sasa? Hakuna mtu ambaye tangu pale aliyeinuka kuja kuiba humu ndani. Unaelewa hiyo? Bwana asifiwe. Upinzani hata kanisani. Upinzani hata kanisani. Nafika mahali wazee wanasema kwamba sasa jamani tunataka kujenga choo cha kisasa. Nikasema yani hii mizee na mchungaji wake sijui ina akili au haina akili. Hivi naamua kujenga choo. Choo. Wapinzani hata kama hawaonekani, lakini wapinzani. Kuna watu wanafika mahali Roho Mtakatifu huwa anasema na mimi. Kuna watu humo humo ndani humu mlimokaa humo ndani humu. Wanafika mahali wanasema hili chungaji nalo hili. Yaani sijui limeletwa huku kufuata nini. Na wakati mwingine hata kengele kianza kugongwa ibada ya kwanza anapoanza kuingia, unaanza kuangalia. Leo nani wanaingia leo? Likiingia lile pale hulipendi, unaona kichefuchefu. Yaani tukianza kuingia hapo nakwambia njoni tumsi. Mnaanza kuangalia nyuma kule. Ukiliona lile ambalo ulipenda sema mama yangu. Upinzani. Inaweza katokea upinzani na kutengeneza hila. Ikafika mahali watu hawapendi tu watumishi. Na wanatafuta mtumishi anakosea wapi ili wamnase. Anakosea wapi? Wanamfuatilia. Unajua sisi tunakuwa na namba, eh? Namba huku mgongoni. Wanafuatilia. Yaani hufuatilii mazuri, unafuatilia mabaya. Bwana asifiwe. Yupo aliyeniweka. Yupo aliyeniweka. Yupo aliyeniweka. Hata humu ndani nataka nigawe makundi mawili. Kundi la kwanza na kundi la pili. Nani atakuwa A na nani atakuwa B. Nitakapokuwa nikifundisha utajua mimi ni B au ni A. Bwana asifiwe. Wapo ambao wanafanya upinzani kila eneo, wanatengeneza hila. Serikalini wanatengeneza hila, kwenye makampuni wanatengeneza hila, wanaleta upinzani. Kwenye familia wanatengeneza hila na upinzani. Kwenye taasisi wanatengeneza hila na upinzani. Kila eneo ni hila, yeye ni hila tu. Kuna watu kazi zao ni kufanya hila. Ninahakikisha huyu kwenye ofisi hii anang'oka. Nitahakikisha kwenye ofisi hii anang'oka. Nitahakikisha biashara hii anafilisika. Nitahakikisha watoto wake wanafeli. Nitahakikisha ndoa yake inakufa. Nitahakikisha biashara yake inakufa.
Nitahakikisha cheo chake
Inasambaratika. Nitahakikisha kazi hatafika. Wapo ambao walitengeneza hila na hiyo mikanda, wakaivisha, wakasuka na ikaiva na wakafanikiwa. Nataka nikwambie, kutengeneza hila utatengeneza, kufanya upinzani utafanya, kila kitu kikao utakaa, na hiyo agenda yako utapresenti, na watu wataingia kujadili. Lakini nataka nikwambie, mwisho wa kujadili, badala ya kung'oa huyo mtu wa Mungu, unang'oka wewe.
unang'oka. Unatazamia kwamba niona nang'oka kwenye kazi yake, kwenye cheo, kwenye taasisi, serikalini. Cha ajabu na shangaa, unang'oka wewe na yule anabaki. Nataka nione wale wanaosema mimi ni mshindi, wale wote walioinuka juu yangu.
Hakika leo wakatengeneza hila, wakafanya upinzani, wakataka kuning'oa na kuniumiza na kuniua. Sasa leo mimi ni mshindi. Wanang'oka wao, nione wakishangilia, wakipiga makofi ya ushindi, wakisema Yesu ni mshindi, wakisema Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi. Haleluya! Lakini lipo kundi la pili B, siku zote ni kuishi kwa unyonge. Akitokea kazini wanamlalamikia kila siku, anapigwa, ni upinzani tu, hawezi kusema kizuri, hawezi kusema chochote kikaungwa mkono. Wamekusakama, wamekuua, wamekumaliza, wametengeneza hila, wamehakikisha mpaka umeshindwa na uko down kabisa. Nataka nikwambie, kama umeingia katika ibada hii, yupo Yehova atakayekutetea kwenye maisha yako. Yeye ni mtetezi wako, hatakuacha, atakupigania, atakuinua, atakutunza, atakulinda, hata kama wamefanya njama. Nataka nikwambie, hizo njama, yupo Yehova peke yake, yeye ndiye mtetezi wako. Njama zote hazitafanya kazi. Nione wanaosema hakika kuanzia leo mimi naibuka kuwa mshindi. Wale wote waliofanya njama kwenye maisha yangu wakatengeneza hila, hawataniweza, hawatafanikiwa, hawataniweza. Yupo mtetezi wangu aliye hai, yupo mtetezi wangu aliye hai.
Sema amen. Mungu anakwenda kukutetea. Mungu anakwenda kukutetea. Simama na Mungu wako aliye hai. Mshuhudie Yesu Kristo aliyefufuka. Simama utangaze Injili. Mungu atakapokuona umesimama katika imani, Mungu anakutetea. Mungu anakupigania. Mungu anakuinua. Mungu anakuinua kwa upya. Hata kama watu walikudidimiza, watu walikukandamiza, hujapata haki yako. Nataka nikwambie, ukisikia ujumbe huu, haki yako leo inakwenda kurudi. Sema amen. Simama nikuombee. Nyosha mkono wako. Sema kwako. Wewe ni Mungu, hujabadilika. Wale walioinuka
Wakatengeneza hila juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya watoto wangu, kwa jina la Yesu ninaamuru kuanzia sasa wasambaratike kwa jina la Yesu, wasambaratike, wasambaratike katika jina la Yesu. Kila lililopangwa kwenye maisha yangu Kwa jina la Yesu ninasambaratisha kila mpango wa adui kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya ushindi juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Hebu omba kwa dakika chache. Baba, katika jina la Yesu Nazareti aliye hai, asante Yehova kwa ajili ya wema wako, asante Yehova kwa ajili ya ukuu wako, asante Yehova kwa ajili ya uweza wako. Hakika Mungu Yehova umesema na watoto wako, achilia nguvu ya maombi, achilia nguvu ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyeinuka kinyume, kila aliyeinuka kinyume na maisha ya watoto wako hawa, kwa mamlaka ya jina la Yesu inavunja hiyo roho, roho ya upinzani katika jina la Yesu, roho ya kupinga kazi ya Mungu ninaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninanyamazisha kimya, ninaitawanya kuanzia sasa, ninaisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, na ikasambaratike tangu sasa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninavunja kila mpango wa adui juu ya watoto wako hawa, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwa watoto, iwe ni kwa masomo, katika jina la Yesu inasambaratisha wale wote walioinuka juu yao, inavunja kwa jina la Yesu, inasambaratisha, inaondoa kila mpango wa adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inaachilia damu ya Yesu na ikashuke juu ya watoto wako hawa, wafunike tangu sasa katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, tena wa washindi. Amen. Piga makofi ya ushindi kwa Yesu. Naomba ukae uwepo wa Bwana. Chukua sadaka yako, sadaka ya nguvu kabisa ya kumwambia Mungu, leo mimi ni mshindi, na ninajiunganisha na sadaka hii, shukrani ya wiki, kukushukuru Mungu kwa ajili ya kunipigania. Maana napotoka sasa katika ibada hii, mimi ni mshindi wa washindi. Wewe ambaye umekuja na fungu la 10, basi pokea bahasha ya fungu la 10, tutakuita hapa mbele kwa ajili ya kuja kukuombea. Karibu moderator.
Tafuta space yako kidogo, haleluya.